Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya supu inayoitwa clam chowder. Ni supu ya chaza, na hapo mimi na chaza wangu ambao ni fresh. Niliwanunua kiasi wiki mbili, lakini nikawa freeze, yani nikawagandisha. Kwa kuwa sikuwa na muda, nimewakosha na nimewaroweka kwenye maji ambayo nitayahitaji baadaye. Kwa hapo na nyama hizo zinaitwa veal. Kwa uhakika hasa kwa pishi hili tunakuwa tunatumia bacon, yani nyama ya bacon ya ng'ombe au ya turkey. Okay? Kwa vile inakuwa ina mafuta mengi, inakuwa inaweka ladha kwenye supu hii. Kwa kuwa nilikuwa sina, nimetumia nyama hii ambayo haikuwa na mafuta. Kwa hivyo nimeweka siagi. Kama hutopenda au hutotaka au hutakuwa huna, sio lazima. Hii ni kuongeza ladha tu kwenye hii supu. Kwa hivyo nimeweka siagi kwa vile hii nyama ilikuwa haina mafuta. Kwa hivyo tapika kwa muda wa kiasi dakika 2 au 3 mpaka iwe crispy hivi na iwe na rangi ya brown ya kuvutia. Kiasi dakika 2 au dakika 3. Baada hapo tutaondoa. Ukiwa umetumia nyama ya bacon inakuwa ina mafuta mengi, kwa hivyo unakuwa huna haja ya kuweka mafuta zaidi, lakini kwa vile hii nyama niliyotumia ni kavu, nimeweka siagi hapo kijiko kimoja kikubwa, na vitunguu vya manjano ambavyo ni robo kikombe. Takaanga kidogo kufanya kama kucaramelize, kupata ladha, lakini kama hutotaka ladha kama hivyo, unaweza kuweka vitu vote pamoja, yani celery na carrots pia wakati na vitunguu na viungo vote hivyo vitatu vote nimefanya ni kiasi sawa sawa, yani robo kikombe cha kila kiungo nilichotumia hapo. Baada ya kukaanga kiasi dakika 2 hivi, tutaweka kitunguu thomu ambacho nimevikata vipande vidogo vidogo na majani ya thyme ambayo mpaka sasa hivi sijui kwa Kiswahili yanaitwa nini. Kama utakuwa nayo ya fresh ni vizuri, au makavu. Yangu mimi yalikuwa fresh lakini nikaeka kwenye freezer, kwa hivyo sio makavu. Kiasi nusu kijiko. Alafu takaanga kiasi dakika hivi kabla hatujaweka unga wa ngano ambao nimetumia vijiko viwili vikubwa, yani vijiko vya kulia. Huu unga ni kusaidia supu iwe nzito. Utakaanga hapo, utaacha unga wako ujipike, alafu utaweka yale maji ya chaza. Chaza niliwakosha, alafu nikawaroweka na maji kiasi kikombe 1.5 hivi. Na kwa wale unaweza kupata wa kununua, wanakuwa wana maji yake, nitakuandikieni hapo kwenye description box ili mujue kiasi gani utahitaji. Alafu nimeweka na supu ya kuku ya Maggi kama hiyo, kiasi kikombe 1. Utachanganya vizuri. Utaweka na mbatata 3 ambazo nimezikata kiasi, lakini unaweza kuongeza au kupunguza utakapopenda mwenyewe. Baada hapo utaweka na chumvi na pilipili manga kiasi chako, alafu utafunika, utapunguza na moto, uache ijipike kiasi dakika 5 mpaka mbatata ziive na unga pia uive. Usisahau kuweka chumvi na pilipili manga kiasi. Baada ya dakika 5 mbatata zitakuwa zimeshaiva. Si lazima ziive sana kwa sababu tutaongeza kupika kwa muda zaidi. Sasa hivi tuko tayari kuweka chaza wetu, na mimi nimetumia nazi ya kibati, unaweza kutumia nazi ya unga, lakini hasa pishi hili linapikiwa na cream, linapikiwa na heavy cream. Lakini nimejaribu kupika na nazi na nimelipenda sana kwa nazi. Kwa hivyo nimetumia kibati kimoja cha tui la nazi la kiasi, yani coconut milk, na nusu kibati ya cream ambayo ni nzito. Sikutaka iwe nzito sana yani, kwa hivyo ndio maana nimeweka nusu kibati. Kwa hivyo utaacha ipike tui lako kiasi dakika 3 hivi 4 mpaka uhakikishe kama limeiva, halina ubichibichi. Na kama utapenda kuongeza pilipili manga au chumvi unaweza kuongeza. Kama nilivyosema, pishi hili hasa wanakuwa wanatumia heavy cream, lakini kama utapenda kujaribu na heavy cream unaweza kujaribu pia na heavy cream. Na kama mnavyoona supu yetu ni nzito na ni nzuri hasa kwa wakati huu wa baridi. Na ukitaka kujua kama supu yako iko sawa, utaweka kidole kama hivyo, inakuwa haimwagiki, yani haichanganyiki. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Asanteni.